Mtu anaweza kajiuliza, je, funga ya Ashura ina mafungamano yoyote na kuuawa kwa Hussein? Sababu tumesema katika matukio yaliyotokea siku hii ya Ashura ni tukio la kuuawa Al-Hussein radhiyallahu ta'ala anhu. Jawabu ni kwamba siyamu yaumi Ashura kama tulivyoona huko nyuma katika maelezo yetu, kana maarufan qadiman, ilikuwa yafahamika zamani kabla ya Hussein, bali kabla ya baba yake Hussein na babu yake. Tayari funga hiyo ilikuwa ni maarufu. Kwa hiyo funga hii ya Ashura haina alaka, haina mafungamano na kuuawa kwa Hussein radhiyallahu ta'ala anhu. Wa inma nasumuhu shukran lillahi azza wa jalla, bali sisi tunafunga sunna hiyo kwa kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala kama alivyoagiza Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Sasa kwa nini tunataja kisa hiki cha kuuawa kwa Hussein unapofika mwezi huu wa Muharram? Kuna munasaba gani kama haifungamani na hii funga ya Ashura? Tunataja tukio hili kama nilivyosema mwanzo kwa ajili ya kuwazindua Waislamu. Kwanza wafahamu Hussein radhiyallahu anhu ameuawa mwaka gani, ameuawa lini, na nani kina nani waliomuua, ili Waislamu wafahamu hilo, kwa sababu historia inapotoshwa. Mashia wanapotosha historia na kuwadanganya Waislamu ya kwamba Al-Hussein radhiyallahu anhu hakuuawa na wao. Wana maneno mengi ya kujinasua sehemu hii, lakinnahum kadhabun, lakini watu hawa ni waongo. Ukweli usiokuwa na shaka kwamba wao ndio waliomuua kwa mujibu wa historia. Kwa hiyo tunataja kisa hiki kuwazindua Waislamu, lakini pia kukemea yale maovu wanayoyafanya Mashia katika siku hii ya Ashura.